Moja alichoeleza ni kile kichanja cha hivi namna hii, lakini tulifundishwa vichanja zaidi ya kimoja. Kipo kichanja ambacho mimi mwenyewe nilifanya hivi na nikafanikiwa katika kubadilisha, lakini nilikuwa nabadilisha nikipata hasara kila mwaka, nikifanya hiki ninapigwa, basi kipo kingine nifanye hiki napigwa, lakini sikukata tamaa. Katika kuendelea kweli nikaja kufanikiwa mwaka wa tatu. Wengine wakasema kwamba hilo shamba acha, nikasema kwamba hapana, sijatimiza vile vichanja. Ni kadri nilivyoendelea ndivyo nilivyofanikiwa kile kichanja cha mwisho cha kuzungusha, unafunga huku juu, humu pembeni hakuna kupitisha hewa yoyote ya unajua barafu ile inaingia ni kama mtu mguu ukitoa nje kidogo tu au kidogo tu kwa upepo kakiwa kanagia, si utaisikia baridi. Basi na tunda hivyo hivyo, baridi itakayotoka huku, upepo unapopuliza unakuja na barafu moja kwa moja kwenye tunda, na utashangaa utakuta mara nyingine barafu imepigia kwa chini, kumbe imepinga huku juu liko safi, huko juu safi kabisa, lakini hapa chini tayari pameshakuwa peusi, imeshapika. Sasa funika basi ile ule mti, wewe unaacha sehemu tu ya unapokwenda pale pawe rahisi wakati wa kumwagilia pale, kama ni sehemu ya kumwagilia basi unamwagilia, alafu unarudisha vizuri, barafu isiingie, upepo ule wa baridi usiingie. Nafikiri utafaulu. Na mimi mpaka muda huo, na wengine sehemu ile walihairisha, hawako hata huyu naye huyu alipigwa mara moja akaacha kazi moja kwa moja mpaka tupo jirani tumepakana. Lakini mimi sasa hivi amekubali vizuri, hamna shida. Barafu inatua kali kabisa, lakini hakuna matunda ni makubwa kabisa, hamna. Kwa hiyo kwa mtindo huu inawezekana ikawa ni sehemu ya barafu, lakini yale matunda inawezekana, sijui mimi nashindwa kuelewa, yakishakuwa makubwa mara nyingi sana nayo yanakinga sana.
Okay.
Yanakuwa na kinga. Unajua yale madogo ni sawa na mtoto mdogo. Mtoto mdogo ndio maana wanasema kwamba umfunike sana. Lakini sio mtu mzima. Mtu mzima una kinga. Asante.
Naona elimu imekuwa nzuri. Kabla tujaendelea, nitaka nisisitize tu kama alivyokuwa ameeleza mwenyekiti wa nani, mwenyekiti wa kikundi cha Ng'anda ya yaani sasa kwenye haya maeneo ambayo sasa hizi changamoto tunazozungumzia kwa mfano kama za barafu, kwamba sasa unapokwenda kutafuta eneo sehemu nyingine ndio unataka uanzishe, lazima ujue historia. Yaani hilo ni la muhimu sana. Kuna maeneo, kuna sehemu moja hapa Ruangwa, nimeingia sehemu moja, jamaa aliona bonde zuri akapiga parachichi, kumbe ile bonde ni la piga parachichi kama eka 50. Kumbe bonde kila mwaka ni barafu. Kwa hiyo alipigwa miti yote. Kwa hiyo uchaguzi wa eneo na kupata uzoefu labda kwa watu wa maeneo yale, hiyo huwa inakuwa ni kitu kizuri sana. Na mimi nataka nichangie pia. Karibu mwingine. Basi mimi nadhani tuachiane namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana zaidi. Kwa nadhani wakati wa chai kila mmoja atampata mwenzie na naomba namba yako, naomba namba yake. Yes. Siku nyingine tunakuwa tunawasiliana, lakini la muhimu yani maana hapa tunaongea na nadharia, lakini vitendo, la muhimu kutembeleana. Kutembeleana ni muhimu sana sana, kwa sababu wewe utaenda na mawazo yako, lakini ukienda pale na wewe utachukua kitu kingine unaenda kuboresha kwako. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo tukipeana namba basi mtakapokuwa mnaendelea kuwasiliana, siku natenga muda kwamba niende Nanda kamtembelee mwenzangu. Na siku nyingine Wang'anda naye atakuja kwako, basi ndio tunakuwa tunafahamiana zaidi na zaidi. Baadaye